Tuzungumzie mambo ya unemployment in Jacaranda. Na ningependa kusema ya kwamba mambo ya unemployment, for example, katika taifa letu la Kenya we only have 800,000 civil servants, na wale ambao wako employed na wako registered na KRA, they are amounting to 3.5 million Kenyans, meaning that a larger percentage of Kenyans are unemployed, including the people from Jacaranda. Lakini shida ambayo ilipatikana ya kwanza, kwa sababu gani vijana hawana kazi? Number one, they don't know what kind of a job they need. Na walikuwa wanasema kwamba some of them, they don't know even how to apply for a job. Mimi nimetazama na nikaona vijana wengi sana wametolewa mashinani wakiletwa Nairobi wakipata kazi. Nimeona vijana wakitolewa Rift Valley wanakuja Nairobi wanapata kazi. Kwa sababu gani? It is because they recognize the kind of job they need. Sisi watu wa Jacaranda, kitu ya kwanza tujiweke katika hali ambayo vijana wenzetu Kenya mzima wako. Usiende kutafuta kazi ya OPS. Wacha tu mimi niwaambie, tuambiane ukweli hapa. Wacha, kuna kazi zingine unajua, tusidanganyane mambo mengine ati oh, sasa mimi nataka niende nikuwe PS ama nikuwe nominated MP. Hizi vitu ziko na protocols. Wacha ku apply kazi ya OPS kwa Raila Odinga. Kazi ya OPS apply kwa William Ruto. He is the appointing authority. Sisi level yetu tuangalie ni kazi gani ambazo tunataka.
Niko na swali, bwana Spika.
Yes.
Spika, hakuna ukweli hapo.
Ama wewe uliza.
Ah, so wache huyo jamaa aongee.
Leta tu swali mimi nakujibu.
Tuko na swali, wewe unasema swali gani?
Haya, niko na swali.
Ukweli gani?
Sisi
Order, order. Wacha kuna swali hapa.
Mwache ujinga bwana.
hapa ni wana Jacaranda
Endelea ndugu yangu.
Very good.
na sisi hapa ni wana ODM.
Very good.
Na hizi appointments zenye unataja hapa ni political appointments.
Very good.
Sasa itakuwaje mimi niende kwa William Ruto kumwomba kazi ya a political appointment na mimi si wa mrengo yake?
Very good.
Yeah, unapata. Alafu wewe mwenyewe na uzima yako yote na macho yako yote mbili umeona Raila Odinga akipatia nani kazi? Mbadi, akipeleka jina yake kwa nani? Kwa Ruto. Sasa mbona unasema ni makosa kwenda kuomba kazi kwa Raila Odinga?
Aya, swali lingine?
Hiyo ni swali ya kwanza. Ni kama hiyo, asante. So jibu hiyo ndugu yangu.
Oh, oh, ni moja tu.
Ukiendelea.
Ah.
Endelea, endelea ndugu yangu.
Okay. Wacha nijibu ndugu yangu hapa. Watu ambao wamekuwa ODM, usifikirie kwamba watu wa Jacaranda peke yao ndio wako ODM. Na wale watu ambao wako ODM Nairobi hii ama Kenya hii ni wengi zaidi. Kabla ufikishe jina lako Raila Odinga, utakana ujiulize ni vijana wangapi Kenya mzima washafikisha majina zao kule. Wewe jiulize, unajua watu hapa Kenya, ngoja kwanza.
Kama ni wengi, kama ni wengi Hapana.
Order, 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 order.
Order, order, order. Usingoje kwamba wakati Raila Odinga ameongea na William Ruto ndio mnakimbiza majina kule.
Ngoje lini?
Raila Odinga amekuwa katika ulingo wa kisiasa kwa muda mrefu. Majina zetu ilitakana zikuwe kule zingoje. Wakati appointments zingeitishwa hata hange consult watu wa Jacaranda. The problem is tunafanya vitu late.
Na chini ya maji.
Unajua sisi ya hiyo mapema
Ulikuwa wapi mapema?
Bana, siwache huyo jamaa aongee
ndio hata hiyo ndio that's what I'm now saying.
Order, don't behave that way.
Tumekuwa unajua ukienda
Rasta man never look re.
Watu waje, waambie watu waje feeling.
kwa tuambiane ukweli, mimi nimetembelea consultants wengi sana Nairobi hii.
Relax.
Wanakuambia ya kwamba kijana anakuja kukuomba kazi, ukimuuliza unataka kazi aina gani, they are someone is looking for a white collar job and just a form 4 leaver.
Dinga.
So huyu mtu anajiuliza, okay, unataka uende kufanya kazi kwa ofisi fulani, wewe education maximum education mahali umefika ni form 4. How will it work? Wacheni tuangalie level yetu kwanza, tujidharau kidogo.
Sema wewe.
Wajakuja, wajakuja.
Sisi tuko Jacaranda.
Sema wewe mwenyewe, wewe mwenyewe.
Wewe uko na kazi bwana.
Tulia, tulia.
Wacha kuharibia wenye wana kazi.
Wacha
Wewe
Order, order,
kiherehere.
uko na kazi.
order, order.
Hii kiherehere inafanya
I say order, order,
Oria enango muko ne jiko.
Enen gi tich.
Udwa ketho na bul.
order, order,
In gi tich.
Enen gi tich emomiyo owuoyo kamano.
Bwana, peni Sam nafasi, peni Sam nafasi.
order, bwana, order. Ndugu zangu, hapa mi ndio niko area leo, so wacha kupiga kelele.
Jacaranda wala hujasoma.
Mi ndio niko area leo, so kulikuwa na swali hapa, alafu umalizie.
Yes.
Then upa Oria anapiga mdomo pia aongee.
Sawa. Nasema mwalimu, swali ya
Eh, asante sana.
Sijui ananyesha.
kwanza, we ni mwalimu, alafu kuna kitu umesema mbaya sana.
Nanyesha, nanyesha.
Usiseme unaona vile tuko hapa. Usione sisi wote ni form for liver. Unaona? Hiyo I'm correcting you. Second to that, wewe unaongea kwa ODM na wewe ni member ya UDA.
Si amesema?
Hii mambo ya ODM achie watu wa ODM to address.
Atoke kabisa.
Wewe omba kazi kwa UDA na kama uko na kazi nyamaza.
Eh.
Tulia, tulia ndugu.
Respond accordingly.
Yes. Huyu si swali, wani ka feeling ako nako.
Si feelings.
Unajua kiherehere yetu ndio inafanya hatuna kazi.
Walimu wako Ndio maana walimu
Kwa sababu wacha niwaambie ukweli.
The speaker, order, order, order.
Eh.
That is not a point to be aired here.
Yeah.
I want you to be straight on something.
Yes.
Yes.
Do you think that these people are from lesser of lesser God that they cannot be PSs?
Bas. Good question.
And which type of job that youth should get? Which level of jobs that youth should get that you are saying that PS is too much for them?
Yeah. Or needed or required. Yes. Acha kutuchukua fala.
And what is the criteria and positions, criteria and qualification for a PS to get?
Very good. Mr. Speaker. Mr.
True.
Speaker, I think we are discussing about
Masomo ya watu umejua aje? Na ulifanya hiyo research
Order, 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 gentlemen.
I think we are discussing about unemployment in Jacaranda.
ukajua ni form 4 leavers ndio wako hapa.
If we talk about unemployment in Kenya, Kenya has got more than 15 million youth.
Bana ng'ato kopidhi Nairobi ka kik ibembeleza ng'ato, kik inanga sianda ng'ato. Mano ng'ama biro chayi moro ang'isi for free.
More than 10 million qualified youth. But I am actually trying to talk about the youth in Jacaranda.
Na unajuaje wa
Ni
Onge gima timo ka.
Jacaranda form 4 leavers?
kwa nini sisi,
Order, bwana.
Kikia.
ni kwa nini
Hapa usizoee hiyo kitu.
unajua ukienda kwa ukweli nafasi za ajira Kenya hii ni finyu zaidi. Ni finyu. And that is why today we should not be talking about employment. We should be talking about income generating activities in which employment is part of it. Sporting activities is part of it, among other things. Therefore, in order to give these young people an opportunity to earn something at the end of the day, we must embrace income generating activities across the country.
Like boxing.
Let us not concentrate, let us not actually commit ourselves into being employed by the government or private sectors.
Shut up.
And let me tell you, anybody who is employed is a slave.
We therefore
Tuko na
Order.
Are you a slave yourself?
watu ambao, okay, you, I
You are a teacher. Are you a slave?
Ndugu yangu, utatoka kwa hii bunge.
will tell you why I'm saying that.
Utatoka kwa hii bunge.
You are a slave to somebody. You are not independent. But those people who are doing business, they are independent of themselves. They can do what they want at any given time. Lakini wewe kama umeajiriwa asubuhi, hata kunyesha unakimbia kwa barabara, unakimbia kazi. Akienda kanisa kukinyesha utaenda. It is because we are slaves. Lakini mtu ambaye amejiajiri hawezi fanya hivyo. Kwa hivyo vijana, nataka tuangalie beyond being employed, kwa sababu nafasi za kazi ni kidogo. Kampuni ambazo tuko nazo Kenya hii ni kidogo. Inatakana serikali sasa iweze ku create an environment conducive for young people to do business.
Summarize.
And I think business is the best activity we can do in this country.
Summarize.
Let us also embrace sporting activities. Sporting activities through sports.
Wacha amalize huo.
What business you
Maswali, maswali, maswali.
Wewe ni mtu mmoja unasumbua watu. Order, order, order.
Speaker, swali.